Nilipoambiwa tembea ujionee duniani kuna mengi, nilizani labda hayo ni maneno ya Waswahili. Maana unaambiwa Mswahili amezaliwa ananena, kwa hiyo kunena kwake ni jambo la kawaida sana. Sasa kauli hiyo sikuweza kuitafakari sana, lakini nilipokuja kukua nikatambua kwamba nikiambiwa tembea duniani kuna mengi, inamaanisha kuna mengi ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Kama tunayafahamu, inawezekana tunayafahamu juu juu tu, hatujawahi kuyatizama. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Sasa siku ya leo, wacha tufungue kurasa tutizame moja kati ya watu wa ajabu na wa kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Inawezekana utajiuliza maswali mengi sana. Wanakwambia simba kula mtu ni habari, lakini mtu kula simba ni habari ya kusisimua sana. Unayemuona anaitwa Billy Tipton, ni raia wa ukoo US. Huyu ni mwanamke, lakini tangu akiwa na miaka 4 alianza kujiweka kiume kiume. Hakuna aliyeweza kujua kama ni mwanamke mpaka siri ilipoweza kugundulika alipokufa mwaka 1989 akiwa na miaka 74. Alioa mara tatu, watoto wake wawili pia hawakuwahi kujua kuwa huyo ni mama. Karibu sana. Uhondo tuweze kuanza, tufungue kurasa, tuifahamu kiundani historia hii ya ukweli ambayo iliwahi kutokea na watu wengi walibaki mdomo wazi. Billy aliyekuwa ni mwanamuziki alizaliwa mwaka 1914 huko Oklahoma, United States. Katika maisha yake yote ya ukuaji alikuwa akiishi kama mwanaume, ili hali ukweli wa jinsia yake alikuwa ni mwanamke haswa. Alianza kuishi hivyo tangu akiwa na miaka 4 baada ya wazazi wake kuweza kutalakiana. Sasa akiwa shule, Bill alijipa jina la Tippy kutokana na kupenda muziki, ndiyo akawa na swaga zote za kiume. Akaanza kubana matiti ili asiweze kuonekana, na pia kila mmoja alikuwa akiamini kuwa Bill ni wa kiume. Baada ya kuhitimu masomo yake, akaamua kufanya muziki kama kazi yake na kuzidi kujibrandi zaidi kama mwanaume, hata akijiita jina la kiume, jina la Billy Lee Tipton. Mpaka miaka ya 1940 alipokuwa akiishi maisha yake binafsi, pia alikuwa akiishi kiume na kila mmoja alijua kwamba huyu ni mwamba, huyu ni mwanaume. Sasa ilipofika mwaka 1989 akiwa na umri wa miaka 74, Bill alipata tatizo la chronic obstructive pulmonary, ambapo mapafu yake yalianza kuharibika kutokana na uvutaji wa dawa za kulevya. Alikuwa anavuta sana madawa ya kulevya. Mapafu yake yalianza kuharibika kutokana na uvutaji wa dawa za kulevya kupitiliza, na alikuwa akipuuza kupata matibabu mapema. Alipata matibabu kwa muda kisha akaweza kufariki. Baada ya Bill kufariki, ndipo iligundulika kuwa kumbe hakuwa ni mwanaume, alikuwa ni mwanamke, hali iliyomshtua pia hata mtoto wake wa kwanza aliyekuwa anafahamika kama William, ambaye siku zote alikuwa akijua kuwa anaishi na baba yake, kumbe ni mama yake mzazi. Kabla ya kufariki, Bill alikuwa ameoa mara tatu kwa kivuli chake cha kwamba yeye ni mwanaume, na katika wanawake hao alikuwa hajawahi kufanya nao mapenzi, akisema kuwa alikuwa na matatizo katika sehemu zake muhimu baada ya kupata ajali miaka ya nyuma. Haikujulikana ilikuwaje, lakini wakati anamuoa mke wa tatu tayari Bill alikuwa na watoto wawili, ikiwemo William, ambaye wote waliishi maisha yao wakijua huyo ni baba yao, kumbe sio baba yao, ambapo taarifa zinasema walikuwa ni watoto wa kufikia, wala hawakuwa watoto halisi. Mkewe aliyekuwa anaishi naye alikuwa na mtoto mmoja, hivyo jumla Bill akawa na watoto watatu pamoja na huyu mmoja wa kufikia, na waliishi kwenye ndoa kwa miaka 29, huku mwanamke ajui kama Bill ni mwanamke pia. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hayo ndiyo baadhi ya maajabu ya dunia. Dunia ina mengi, tembea ujionee. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala nzuri kila siku, ungana nasi, usisite kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. Bye bye.